Bomba linalotoka ambalo ndio limebaki kilomita 4 ila milimita 315 ambayo ni sawa na futi 1. Litakwenda kilomita 4 alafu ndio litaanza kupungua kutokana na sababu linaanza kupunguza maji. Kwa hiyo tunafikiria hii awamu ya kwanza ambayo watalaza bomba kilomita 18 tunategemea itakamilika tarehe 15 Agosti. Sasa imebaki kilomita 4 tu za bomba.
Na wakati mnaitoa hiyo mtakuwa mnaweka na DP.
DP zimeshajengwa
Zimeshajengwa.
Mmeshamaliza zote.
Zimeshajengwa
25.
Mmeshajenga ngapi?
25.
Kwa hiyo ile line ya kwanza yenye 1 mpaka hiyo nani mmeshakamilisha. Bado hii ya kuanza kushuka chini. Si ndio?
Ndio. Hata hii kutoka hapa kwenda imeshakwenda inakwenda kilomita hizo 4, ile bomba kubwa la kutoa. Na huko utakuwa una branch. Sasa kutoka pale ambako alisema tunajenga tenki la kupunguza mgandamizo, ndio tunaendelea sasa, ndio awamu ya pili. Na
Changamoto ni nini?
Ni mabomba. Miradi ilikuwa ni mingi, viwanda vichache, kwa hivyo competition ilikuwa ni kubwa sana.
Na walikuwa wamelimit kuchukua nje.
Tulikatazwa.
Lakini wewe what do you see, unaonaje
Ni sahihi kwa uchumi wetu.
uchumi wetu? Lakini kwa mfano price ya ndani na nje ipi nzuri?
Ya nje ni nzuri kidogo.
Shida nini? Kwa sababu wote tunanunua vifaa mahali pamoja, mitambo ni ile ile. Nini ushauri wako?
Ushauri wangu turuhusiwe kununua nje. Yaani tusiwe na restriction.
Na limitation ili kuwafanya hao jamaa wasilegee huku ndani wakafanya wanavyotaka.
Tusiwe na limitation. Sawa kabisa.
Monopoly mara nyingine inatengeneza mazingira ya hovyo.
Maana ziko karibu, ziko Kenya.
lakini Mheshimiwa Katibu Mkuu, hilo ni kama limeshafanywa kazi kwa sababu mradi wetu wa Lalaji
Ziko Kenya.
Hii mingine yote mwaka huu imeruhusiwa ushindani.
unaojengwa.
Sawa.
Na lengo ni hilo, kwa sababu hao jamaa walivyokumbatiwa namna hii wameamua kuwa watu wa ajabu. Tuwezi kulea hivi.
Sawa kabisa. Tunakushukuru mheshimiwa.
Wakishindana tutarudi kwenye meza, watasema sasa tuweke mambo sawa sawa. Mara nyingine tunabeba mzigo, tunachelewesha huduma kwa wananchi kwa sababu ya kutaka kumlinda mtu ambaye yeye hakulindi. Tunataka tunayemtaka kumlinda na yeye alinde kuaisha huduma kwa mwananchi. Ndio hiyo, iwe win-win. Hii ya win-lose hapana. Au sio?
Sawa.
Kila nilikoenda unaona kuna malengo yanayoonyesha sura ya kuleta matokeo. Kila ninakoenda ninaona namna dhamira ya kutekeleza ahadi tuliyoitoa ya kumtua mama ndoo kichwani, ya kumaliza changamoto ya maji kwa wananchi, kwa vijijini 85% na mijini 95%. Naona malengo yanaenda vizuri sana. Wapigieni makofi RUWASA. Serikali inapofanya mabadiliko ya kuunda taasisi inalenga kuleta matokeo makubwa kwa wananchi na sio kwa wale wanaopewa kazi kwenye eneo hilo.